It's a beautiful Sunday ikiwa ni tarehe 10 ya mwezi wa 5 mwaka 2020. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media, sehemu pekee ambapo unapata zile habari zote za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Na leo hii ikiwa ni tarehe 10 ya mwezi wa 5 mwaka 2020, ni siku ambayo imetengwa maalum kabisa kwa ajili ya mama zetu. Ni siku ya mama duniani. So katika siku ya leo watu mbalimbali wameweza kutumia mitandao yao ya kijamii kuwakumbuka wazazi wao. Kwa wale ambao wapo basi wameweza kuwatumia message, lakini kwa wale ambao wamepoteza mama zao pia wameweza kuandika jumbe zao kwenye mitandao ya kijamii. Na kati ya kundi la watu ambao wameweza kuandika ni watu maarufu pamoja na mastaa mbalimbali wameweza kufanya hivyo katika kuhakikisha kwamba wanaikumbuka, wanaazimisha vizuri siku hii ya mama duniani. Mmoja kati ya watu ambao wameguswa katika siku ya leo, siku ya mama duniani, ni TanashaDonna, msanii wa muziki kutoka nchini Kenya. TanashaDonna ambaye ni baby mama wa DiamondPlatnumz. TanashaDonna yeye kwa upande wake bana, leo hii ameweza kuandika ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram akijipongeza yeye mwenyewe kwa kuwa mama. Kama unavyofahamu kwamba TanashaDonna ana mtoto mmoja ambaye amezaa na DiamondPlatnumz. So siku ya leo ameweza kuandika ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram akimshukuru mwanae, lakini pia akimshukuru baba wa mtoto huyo ambaye ni DiamondPlatnumz kwa kile ambacho amekifanya, kwa sababu amembadilisha. Sasa hivi Tanasha amekuwa mama, status yake kwenye maisha imebadilika na hata namna ambavyo anaishi maisha yake kwa sasa yamebadilika. Unajua unavyokuwa na mtoto bwana, maisha yako yanakuwa tofauti kidogo na ambavyo ukiwa huna mtoto, kutokana na ile lifestyle tu ambazo tuko nazo sisi kama vijana. Ukiwa na mtoto siku zote, hata kama ukipata 100 utawaza kuitunza 20 kwa ajili ya mtoto wako, kwa sababu unaamini kabisa bila wewe yeye hawezi kusogea mbele vizuri. Hivyo kila mtu au kila mzazi huwa anajitahidi kumwandalia mazingira mazuri mtoto wake aweze kuishi maisha mazuri. TanashaDonna ameposti picha ya mtoto wake Naseeb JR na kuandika ujumbe huu hapa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. My little big brown eyes growing so fast. Te amo. Sasa hapa kuna lugha kaiandika bwana, bila shaka hichi ni Kiitaliano. Kuna maneno machache kaiandika Kiitaliano. Ameweka alama ya kopa. I'm super proud to be your mother. You make me a better person by the day. I pray to God that you grow up to be positive, humble, successful, kind, and most importantly, God-fearing. I thank your father for blessing me with you as well. My baby NJ, akaweka alama ya emoji pale, NJ akimaanisha Naseeb Junior. I will always love you and do everything in my power to protect you. Happy Mother's Day to all the beautiful mothers in the world. Umeona? Huo ndio ujumbe ambao ameandika TanashaDonna kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwa Kiswahili tu tunaweza tukasema kwamba TanashaDonna anasema kwamba mtoto wake anakuwa haraka sana na kiukweli kabisa anafurahi, anajivunia kuwa mama yake. Yani anajivunia kuwa mama wa mtoto, yani kuwa mama wa Naseeb JR. Lakini pia Tanasha anaongeza anasema kwamba umenifanya mimi niwe mtu bora. Naomba Mungu uwe mtu ambaye uko positive zaidi, uwe humble, lakini pia upate mafanikio, uwe kind, mtu mwema zaidi kwa watu, lakini kikubwa zaidi uwe na hofu ya Mwenyezi Mungu. Namshukuru sana baba mtoto wako, baba mtoto wangu. Hapa akimaanisha kwamba DiamondPlatnumz anamshukuru sana kwa kumwezesha kupata mtoto huyu ambaye ni Naseeb JR. Unaona? So huo ndio ujumbe ambao ameandika TanashaDonna kupitia ukurasa wake wa Instagram akimshukuru DiamondPlatnumz kwa mchango wake kumfanya awe mama, kubadilisha maisha yake. Lakini si hilo tu, TanashaDonna ameweza kuposti jambo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram pia, akionyesha kwamba pamoja na kwamba amekuwa mama, lakini pia anataka kushare chochote kile na watu ambao wamepoteza mama zao ambao ni mayatima. TanashaDonna kwa upande wake bana anatoa jumla ya shilingi za Kitanzania 800,000 kwa ajili ya kwa yatima wawili, yani mayatima wawili kila mmoja atapata 400,000, na hii ni zawadi tu kutokana na kile kidogo ambacho amekipata kwenye haso zake za maisha. TanashaDonna ameandika ujumbe huu hapa pia. I have been blessed this year during these tough times. Thank you to Allah Almighty. God has been so kind to me that it will only be fair of me to share what I have been blessed with. I would like to give back a total of hii ilikuwa ni shilingi 40,000 za Kikenya to two different orphans who don't have a mother to celebrate Mother's Day with on this special day. Tag them here and tell them to join my love tonight with their stories, and two most touching stories will receive 2K each from me. So kwa upande wa Tanasha bana, anaendeleza siku hii ya mama duniani kwa kutoa pia kiasi cha shilingi 800,000, kama 870,000 ambavyo ni kama 40,000 za Kikenya kwa ajili ya mayatima wawili ambao wataweza kushare naye story ya kusisimua kuhusiana na maisha yao. Hapa inaonekana kabisa ni maisha ambayo walipitia na wazazi wao mpaka kupoteza wazazi wao. So TanashaDonna kwa upande wake bana ana celebrate siku ya mama duniani kwa staili hii. Lakini pia TanashaDonna si star peke yake ambaye ameonyesha kuguswa katika siku hii ya mama duniani. Mastaa kibao pia kama DiamondPlatnumz kwa upande wake pia ameweza kuposti picha ya mwanamke akiwa amebeba matofali na kuandika Happy Mother's Day to all the mothers around the world. Asante mama yangu, Mama Dangote kwa kunizaa na kunilea. Asante mama watoto zangu kwa baraka ya watoto. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri, lakini pia azilaze pema peponi roho za wamama wote ambao wametangulia. Tafadhali kama unampenda mama yako andika I love you mom. Huu ndio ujumbe ambao ameandika DiamondPlatnumz. Lakini pia Shilole ni moja kati ya wamama ambao wamepokea zawadi ya barua kutoka kwa watoto wao. Shilole bana watoto, na mtoto wake mmoja anaitwa Joyce ambaye kwa upande wake ameweza kumtumia ujumbe wenye lugha ya Kiingereza mama yake Shilole, Shishi baby. Sasa ujumbe kidogo kwa upande wa Shilole ulikuwa changamoto, na ujumbe huu kiufupi tu ulikuwa ni kumpongeza na kumtakia heri mama yake mzazi, yani Joyce akiwa anamtakia heri Shilole Bizwena. Na kwa upande wa Shilole aliweza kumshukuru mtoto wake na kuandika ujumbe huu hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuambatanisha na barua hiyo ambayo ameandikiwa kutoka kwa mtoto wake. Shilole ameandika hivi: waungwana msaada tutani, naona Joyce kanyoosha bila kujali mlipa ada, kaishia darasa la 7. Ni siku ya mama duniani. Kama mama nimepokea barua hizi kutoka kwa wanangu. Ni kati ya mambo mema niliyowahi kushuhudia katika uhai wangu. Namshukuru Allah kwa neema hii ya watoto. Mwanangu Joyce, asante. Japo kwa kweli hicho Kiingereza tumechoshana, hivyo hivyo nimeokota na nimekuelewa mwanangu. I'm proud of you mama, love you so much. Lakini pia Shilole amepokea pia ujumbe mwingine kutoka kwa mwanaye anayefahamika kwa jina la Rahma. Huyu ni mtoto wa mwisho wa Shilole anaitwa Rahma. So ni jumbe mbili kutoka kwa watoto wa Shilole ambao wamwandikia mama yao Zuena ambaye anafahamika kwa jina la Shilole. So hao ni kati tu ya mastaa ambao wanaendeleza ile huduma kutoa shukrani kwa mama duniani. Lakini pia DC Jokate Mwegelo kwa upande wake ameandika, mama mzaa chema Queen B, mama yangu na kaka zangu, happy Mother's Day kwa akina mama wote hai na waliotangulia mbele za haki, na kwa kina mama wote watarajiwa, na kwa wale na kwa wote wanaochukua nafasi ya mama kwenye malezi na makuzi yetu. Huu ni ujumbe ambao ameandika Shilole, ameandika DC wa Kisarawe, DC Jokate Mwegelo. Lakini kwa upande wa Aunty Ezekiel ameweza kuposti cover ya filamu yake, short film ambayo aliitoa inayokwenda kwa jina la Mama na kuandika Happy Mother's Day. Hapa alikuwa anajipongeza kidogo. Ilikuwa ni short film ambayo alitoa ni mwaka jana, kitu kama hicho. Alitoa Aunty Ezekiel akiwa amecheza na mwanaye anayefahamika kwa jina la Kuki ambaye amempata na Mose Iyobo. Lakini pia kwa upande mwingine Faiza Ali pia ni moja kati ya mastaa ambao wamecelebrate siku hii ya mama duniani. Na kwa upande wake yeye bana ameweza kumnunulia keki mama yake mzazi na kuandika kwamba natumaini mama yangu akiona keki hii atatabasamu. Niko mbali siwezi kufanya chochote mama, labda atahisi uwepo wangu karibu yake kidogo. Nakupenda sana mama Faiza. Happy Mother's Day mama. Asante sana Mama Jemim, nimefurahi. You are amazing. Huyu ni mtu ambaye amemtengenezea keki Faiza Ali. Faiza yuko nchini China sasa hivi, ni mfanyabiashara huyu. So amemtumia keki mama yake mzazi katika siku hii ya mama duniani. Wewe umefanya nini katika siku hii ya mama duniani? Tunafahamu kwamba wamama ni watu ambao muhimu sana katika dunia yetu na wanapaswa kupongezwa kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kutulea sisi tukiwa tumboni mpaka tunakuwa, mpaka tunaanza kujitegemea na sisi tunaanzia tena familia zetu. Hivyo ni watu muhimu sana. Katika siku hii ya mama duniani, wewe umefanya nini kuhakikisha kwamba unaiazimisha vizuri siku hii ya mama duniani? Hii ni E-Trending ya Rick Media. Leo hii ikiwa ni siku special kabisa, siku ya mama duniani, tunaweza kusema kwamba Happy Mother's Day kupitia Rick Media. Tunawishi mama wote maisha marefu. Kwa wale ambao wamepoteza, kwa wale ambao wametangulia mbele za haki, tunasema kwamba Mungu aendelee kuzilaza roho za marehemu mahali pema peponi. Amen.